Wewe nini babu? Nini? Hujamuona nini timu yake? Mwache, wewe tangulia. Wako yule pale yule.
Ima.
Wow.
Ukiangalia msitu hauna shida. Uko vizuri tu.
Umejiselfishness.
Hatari wewe.
Ima. Wanyama huu.
Hamna huu msitu, lakini nilivyokuwa nauangalia ni ya kawaida sana. Kwa mfano kama kule tulikotokea kule. Oya nyie, hapo mapenzi yao zako mimi ananiuzidi kweli.
Hamna, ni kama unaumia ni wewe.
Ah, mapenzi yenu mimi yananiuzi bwana.
Shamzoea sisi huyo.
Jambo nalokuambia ni kimoja tu. Yaani kwetu
Wewe
jasiri kwa bana ukiwa Simba jasiri.
Ukiwa Simba wewe ni jasiri kabisa.
Mbebe, katoka mbebe. Mbebe. Haya, tunaongea na Wasukuma wengine hawapo, angalie. Kuna mapenzi ya kishamba kweli. Sio zenu mbona nyuma huko hatuna nini?
Kati.
Wapoja hawa wakati wanazingua kinyama.
Usijali, wasizingue. Mimi na wewe ndio
mna mapenzi ya zamani.
Achana nao. Huyo wa nyuma huyo ndo hana lolote, huyo wa nyuma.
Nikiwa na kikuta hapo wangu hamna mtu kunifuata fuata kuninyasa nyasa.
Wewe unataka director.
Hao umekalia umbea tu.
Wewe unataka director.
Sio kwa kidonda hiki. Alipata ni kidonda.
Kidonda hichi kawaida, kila mmoja anaweza kupata kidonda. Kidonda ni mcheka mwenzenu na wewe kila siku itakukuta. Mashaka nayo nini? Unaanza kumuoza mwenzako.
Sasa wewe umekuja na miogo huku.
Nani kaja na miogo?
Huko polini nyimbo za nini sasa? Sasa uko ongea. Kwanza unajua tumfuata nini sasa? Hata kama shida yako unaogopa nini? Hata kama
Roma yupo, Roma yupo.
Oya wewe Roma. Achana naye. Achana naye, mwache apite. Hapa mtoni jamani.
Nataka nioge hapa.
Kwa hiyo hapo kuna issue ya kuvua viatu hapa.
Ah, sio poa. Kwa location zingine hazio mpaka tuje kwenye mito.
Ah, wewe nenda huko.
Leo nachukuliwa na maji leo.
Ah, mimi mambo ya kubebana hapa simaindi.
Hapo mapenzi yenu nishawaambiaga.
Bwana mimi.
Mnaniboa.
Ah, mimi mambo ya kubebana hapa sitaki.
Unapendezesha huyu. Unapendezesha sana huyu. Eh? Humu nje hamna?
Nawaona hata mimi.
Twende bwana kanyaga. Zinakung'ata huku, zinakung'ata.
Haya.
Twende babu. Tulia mjomba bwana.
Twende mama, kanyaga mamba humu.
Kutoka kutoka. Huku huku.
Penda hivi. Wewe mbona ni mtuko? Safi sasa hapa.
Jamani, samaki huyu hapa.
Mkamate.
Mkamate unamuweza?
Mrukie.
Mkubwa.
Unaogopa kumrukia samaki, leo samaki unaogopa kumrukia. Sio hoga vipi? Unamuogopa mpaka samaki. Wewe mwache. Wewe msukuma. Wewe msukuma wako kwenye maji hapa. Tunakuacha.
Wewe unanipitisha kwenye maji marefu.
Sasa tunakupitisha kwenye maji marefu.
Wewe sema unanipitisha kwenye maji marefu.
Sio ile. Ah, sio hii. Nini?
Yaani sio wapoje watu wengine. Wewe usinishike, ushanikimbia mimi.
Sio mbona kama
Wewe pisha kwanza na wewe bwana. Sasa kama shaka na maji usiweze kumwachia hao.
Mimi nalianza. Wewe nipo na begi mamba hamna.
Kuna maji yanazidi kuwa marefu tamani.
Ogelea, ogelea.
Mkono mrefu hivi.
Twende basi. Tatizo letu watu wengine ni warefu kweli.
Jamani, cheki mimi nilikuwa.
Twende.
Nyie msituache.
Mbona kama pata mamba?
Waacha kweli mapenzi yenu nishawaambia mimi nawachukia nyinyi. Maji mengi hapa naye. Najua mbio ulikuwa umeshavuka hivi.
Ana. Ana unamwona kaka yako eh? Haya.
Achana naye. Unajifahamu na mapenzi ya na nyinyi naye. Nani kaacha?
Pili.
Alafu tunaonekana mimi nawachukia watu.
Sio nachukia wapana atakula pale na tuache.
Na nyie tembea, angalia wale kwa jetu wanaposhikana. Kama buibui.
Yaani mnanata. Sasa maisha gani mnayoyafanya?
Angalia yule mzee anapita mzigo. Wewe mwanamke sasa kupiga mizigo mingi.
Wewe umemezwa na huyo demu.
Waone
Sio pojo. Wewe unapiga makelele kama mtoto. Ah, vipi hapa?
Baba wewe.
Na wewe sasa.
Wewe director.
Kacha mwenyewe.
Wewe director.
Umemwacha mke wako msukuma.
Director. Mbona unatembea hivyo vipi?
Hali mbaya.
Umechoka.
Sasa mjomba mule kama
Tatizo la watu warefu kwenda chini ndio shida yake hii.
Ngwisi ngwisi ngwisi. Sanaa
darasa la maisha.
Vizuri. Nafikiri jamani tumefika tukiwa tuna afya njema. Kila mtu yuko salama kabisa. Nafikiri ndio mazingira yetu ambayo tunatakiwa tufanyie kazi. Sawa? Lakini nafikiri location manager tutatakiwa pia kwenda kutuandalia eneo kwa ajili ya simu zetu ambazo tumeziandaa. Sawa jamani?
Ndio.
Kwa hiyo naomba tufanye hilo kwa haraka zaidi ili tuokoe muda. Sawa jamani?
Sawa.
Samahani director. Kwani na sisi hatuwezi kwenda huko?
Ni vizuri, lakini nahisi kama mkienda pia mtapoteza muda kwa sababu mnaweza mkaenda mkajikuta tena njiani mnaanza michezo, utani na nini. Mimi najua wasanii mkishakuwa wengi hivi, alafu tumekuja kufanya kazi, sawa? Kwa Kwa hiyo inawezekana tukaa njiani kwa tukaanza mambo mengine akatupotezea muda. Sawa jamani?
Sawa, ila mimi wazo wangu director, waende tu wawili. Waende watuletee majibu. Sisi tubaki tu hapa hapa.
Ndio hivi. Tunaenda kutengeneza tu mazingira. Tukienda kule tukaenda kaangalia mazingira mazuri, tukija kuenda tunaenda tu moja kwa moja. Sawa sawa.
Ni kweli jamani. Sio kila muda Msukuma anachoongea tumpingie, kwa sababu kuna watu wengine washasema wamechoka hapa. Nafikiri acha sisi tuende tukaangalia mazingira. Tukija tutaenda kama alivyosema Msukuma ni moja kwa moja.
Huyu naye
Ngosha hivi kwa mshamba.
Sasa tunakwenda kufanya nini sasa?
Hamna, yaani huu mmoja wake ndio wale pale.
Moja kwa baadaye, moja kwa nyingine ndefu nyingine.
Mwai basi kurudi.
Si wewe.
Najua tuko ugenini hapa, kwa hiyo umakini unahitajika sana. Sawa jamani? Huu ni msitu na mambo mengi sana. Sasa mimi naomba niwaache kidogo. Nahitaji hapa kuna bonde hapa niliona wakati tunapita. Basi kama pia inaweza likatufai. Sawa. Naomba utulivu hapa. Nafikiri Chayai wewe ndo utakuwa muongozaji kwa sasa hapa.
Sawa sawa. Hapo. Tunakuwa makini, tunajua huku tupo porini. Taliwa na mamba, sio kwa makini ndio.
Pembeni kuna upupu.
Unapendekeza.
Mimi naona hii eneo hili la kwenye nyanzi hili sijui mti gani sijui. Si umeiona hii?
Wewe ngoja sasa, kwani sisi tulichagua hapa?
Sasa ngosha.
Twende pale mbele kwenye ile kona pale. Jana si wewe nawe naye nini bwana? Kwenye ile kona pale, alafu mbele tunapandisha hivi. Si ndio kuna location nzuri.
Yaani misukuma bana mibichi sio ipoje. Yaani kuna vitu vingine vya kujadiliana. Hivi wewe location, unajua nikwambie kitu, tukipiga movie za polini kama hivi, tutapata hela.
Sawa, ndio huko sasa ambako tukakubaliana.
Mimi bana kukana misukuma kama hii bana. Mimi kwanza sijui kwa nini
hapo huko sasa. Umeona sasa haya. Maupupu haya. Jana wasa wa hivyo huyajui haya.
Sasa ngoja.
Yanawasha haya.
Hizo upupu hizo ndo zenyewe sasa movie hizo.
kwenye wewe Umkaraishe mtu ajikune, mbona hachezi kabisa hii?
Mimi bana mijitu mingine kufanya naye kazi mimi.
Sikiliza ni peni nisikilize sasa. Wewe twende kwenye ile kona pale sawa. Fasa tu tukaangalie kama ikiwezekana nini, fasa tunarudi kule, mbona hamna shida kabisa.
Twende basi tufanye unavyotaka wewe.
Sio unavyotaka, lazima tutafute kitu kilicho bora. Kwa ajili ya kesho na tengeneze story nzuri.
basi kelele, Tumeshakubaliana kelele basi.
Hapo
wewe unaona kwa gambishi. Kuna maeneo
usiniambia habari za upishi bwana wewe.
Ndio umeshaanza hivyo.
Unaanza nini sasa? Unaniona mimi kama mtu wa ajabu au unaniona mimi kituko sio? Kama maeneo yote tumetafuta. Sasa kama nani unaniambia tena usijui nini na mambo ya upishi wa nini sasa?
Nisikilize kwanza. Unajua tusije tukagombana wenyewe kwa wenyewe.
Yako ya ajabu sana.
Hapa ili eneo anatakiwa tuvuke. Nini sasa mbona? Angalia mimi nakuelekeza ndio ujinga wako wewe unaanza.
Mawe mawe haya.
Sasa mama amefanyaje?
Hicho la ajabu sana hii tofauti na hili.
Ishi. We. Ngosha. Wewe umelipata wapi?
Si hapa, halafu yanaonekana yapo mengi hapa. Sababu limezagaa tu.
Jamani. Nisikilize. Ukisikia madini ndo haya.
Madini?
Hebu ngoja kwanza
Madini.
Sasa wewe unavyoliona hili na hili linafanana.
Mimi nasikiaga tu madini alafu ni pesa kabisa madini. Kama ni madini haya sasa tukawasitue ndugu zetu.
Hapo Ngosha bwana wewe. Sikiliza Ngosha. Haya wanatakiwa tuchukue kwanza tuondoke nayo.
Twende kwanza tukaonyeshe mfano kwanza. Sawa. Wakasema ehe ndio yenyewe sasa tunakuja huku kuyachimba. Kwa sababu haya lazima yachimbwe. Ili litakuwa tu limepotea njia. Inakuwa ndani ndani huku.
Inawezekana masika ndio limefanya lifukulike hapo.
Ehe, sasa ndani atakuwa mengi, lazima kwanza tukakubaliane kwanza ni lenyewe kabisa, maana sikuamini wewe.
Okay, mimi nakubali, twende kwa kiongozi.
Au si?
Twende kwa kiongozi.
Sasa location kabisa si ndio hapo sasa.
Ngoja kwanza swala zima la madini, swala la location nini bwana, achana nalo.
Haya twende sasa. Haya mambo ya hela haya, pesa kabisa.
Hiyo ni pesa.
Mahela.
Wewe Ngosha bwana wewe una masiala kweli mwanangu.
Subiri sasa wewe.
Haraka haraka si ya kuyaacha acha, lazima mambo yaende vizuri. Uwe na hela.
Ana, kuna nini kimetokea? Alafu mbona una kidonda?
Kiongozi.
Kiongozi kwa wapi?
Anatokaje sasa mmoja mmoja jamani?
Yaani sikilizeni niwaambie kitu. Yaani kuna bonge la issue. Tena inaweza katuingizia hela nyingi zaidi tulichokujia huko yani.
Inaweza katuingizia mamiera mengi.
Ndio. Wewe. Msukuma toa kwanza, toa kwanza.
Umekijua hiki? Niona kitu hiki. Niona hiki. Kina meta meta. Niona hii. Niona hii.
Ah, unashika nini hapo wapi?
Hebu ngoja.
Mbele huku zipo.
Acheni ujinga. Hii ni rubi nyinyi.
Ngoja.
Lakini tungesubiri wale tunaenda kwa tajiri bwana.
Sawa. Wewe unajua alipo yale madini. Wewe unajua alipo hayo madini.
Yaani mimi nayajua tu nimeona.
Sikiliza. Unajua hii ni mali. Acha masiara kabisa. Sawa. Sikiliza, yule Msukuma. Kama wewe unapajua ile Msukuma kuna haja gani ya sisi kumshirikisha? Hii ni mali ambayo tunatakiwa tushike sisi wawili.
Lakini Opio ndugu yangu.
Yaani acha ushamba. Inapotokea bahati inavyokuja mara moja hivi. Bahati hazijirudii mara mbili. Wewe hofu yako nini? Tunamzima Msukuma kule au wengine tunakaba kaba huyu kila mmoja anakatakata tuchap na mali tunabaki sisi wawili. Tunachukua mizigo yetu tunaingia mjini. Habari nyingine.
Yaani Opio, ila ngoja kwanza. Unanigia mitihani. Si unajua Opio sisi kama familia eh? Alafu tumezoeana eh? Lakini kitendo cha kweli cha kwanza kwa kataa wenzetu tumeziona mali kweli.
Muda huu tulionao ni muda mdogo mchache. Unajua wametangulia afu na umesema Msukuma anapajua. Sasa tuzungumze mimi na wewe mapema kabla hawajafika, sisi tuanze kufanya mambo, tunazuia moja moja Msukuma kabali nini kabali, mambo tunaweka fresh. Hofu yako nini? Changamka blaza, manyama nyama yote haya kichwani unakosa akili.
Sikia Opio. Una uhakika unachotaka tufanye?
Mimi nina uhakika, mimi mwanaume, wewe unanionaje mjomba?
Opio.
Unanionaje mimi wewe?
Usije ukaniingiza kwenye matatizo.
Hakuna matatizo kitu gani?
Tufanye hivyo.
Wewe ukitaka mali usiogope matatizo, jiamini. Tunapiga kazi hapa fresh. Msukuma anakaa fresh au wengine kwani shilingi ngapi?
Poa, wewe twende.
Twende kwa.
Twende.
Chukua watu wako hawa, afu wewe urudi. Umenisikia?
Tunarudi Tunarudi vipi?
Mimi na wale tunaondoka. Nini?
Sikiliza Msukuma.
Mbona wanashindwa kuelewana Ni watu?
basi? Nisikilize kwanza Msukuma, sawa? Ni kweli tuliziona zote wote mali. Lakini hauhitajiki kwenda.
Sasa mimi nilikuwa mbele mbele pale.
Wewe ungekubali babu, wewe ungekubali.
Swala hili haliwezekani.
Sikia niwaambie kitu kimoja.
Mimi wakati naenda kuna mimi ndo nilikuwa namba moja. Naenda pale na nashika kila mara alafu kaniambia mimi niondoke. Nirudi. Narudi vipi? Wewe,
Sikiliza, sikiliza.
Kwa haiwezekani. Haiwezekani kabisa. Tena hapa mgogoro wake. Mimi nitafanya dunia iwe chungu. Kwa nawaambia hivi. Sikilizeni, twendeni, twendeni.
Haiwezekani.
Ndio.
Alafu nyinyi. Mimi nikae hapa. Kuna vitu nikishakwambia nahitaji utekeleze mara moja.
Msukuma, chukua hao watu, rudi
nyuma.
Haiwezekani.
Rudi nyuma.
Hamna.
Kama mliziona kwa nini?
Kwa nini?
Tubadilike.
Wewe
sasa kama kuna mtu anahitaji kuja kimtokee kibaya, atufuate ukio tena.
Wewe mimi nakufuata. Haiwezekani.
Vipi? Twendeni bwana.
Msukuma. Wewe sikilizeni sawa? Hapa haiwezekani kwa sababu nasi umeona?
Wewe nakwambia Ngoja kwanza hawezi kutusumbua sisi wale wewe.
unapajua.
Sikiliza, kama ungelikuwa wanahitaji kuchukua peke yao,
kwa nini walitufuata?
Twendeni.
Najua msitari kwamba unakajua peke yako tu. Mimi najua kabisa sehemu ambapo kwenye mali iliko napajua. Kwa hiyo uweze mimi ukaleta pesa zako sisi Wewe vipi bwana wewe?
maskini hapa.
Tunaenda huku.
Ndio.
Kama wewe ndio hujui chochote.
Naomba uondoke. Naomba uondoke.